Yule kule. Mungu ni Ebeneza katika maisha yetu.
Amen, amen.
Mpaka hapa umefika ni neema yake yeye.
Amen.
Haleluya. Kwa nini ninakwambia hivyo? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nikikuangalia mashetani wanakuataki kila sehemu unakokwenda.
Ya, ni kweli.
Yaani giza linakuwa linakuzunguka namna hii. Mikosi inakuwa inakuandama. Mashetani wanatamani wakuondoe kwenye dunia kwa sababu ya kile Mungu amekupa wewe.
Ya, ni kweli kabisa.
Unanisikia?
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo hata umefika kwenye kanisa hili, yeye ni Ebeneza, anataka kuokoe kwa mikono ya Apostle Maziwa.
Amen.
Wewe niye. Makofi kwa Yesu tafadhali.
Haleluya.
Ni Ebeneza.
Moyo wako unampenda sana Mungu. Unampenda sana Mungu.
Amen.
Nikikuangalia hivi na kuona umelala kwenye kitanda. Alafu usiku ndoto zako zinachafuka. Mashetani wanapiga kelele, wanatamani wakuondoe duniani. Alafu kuna kitu ambacho nakiona kwako ni cha siri kidogo, nitakuandikia kwenye karatasi. Alafu kama kinakutokea utasema ndio, sawa?
Amen.
Yes.
Si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika. Siata.
Umekielewa?
Ya, nimekielewa.
Kama kinakutokea unasema kinanitokea.
Ya, kimetokea.
Kinakutokea.
Yes.
Ni mashetani, ni wachawi ambao unaona wanakufuata wewe, sawa? Alafu Yesu anaonyesha jina la Peter.
Amen.
Peter, Peter, Peter. Namuona mwanaume amesimama pembeni yako ni Peter, anaitwa Peter.
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako, naona anakushauri shauri vitu
Yes.
Piga kelele nyingi kwa Yesu.
hapa. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Wewe moyo wako unapenda Mungu, alafu mashetani wanataka wakutengenezee. I see you umekaa, alafu una sweat kama kifua chako kinakosa hewa, yani unakosa pumzi.
Ni kweli kabisa. Nakosa pumzi, ni kweli.
Mashetani walikuwa wanataka kukuondoa, lakini kwa sababu Bwana ni Ebeneza na anakupenda, leo amekuleta kwenye hii madhabahu.
Piga kelele kwa Yesu.
Prophesy, prophesy.
Shangilia.
Unajisikia kulia lia tu, Mungu anakupenda, usijizuie.
Amen.
Haleluya. Alafu nyumbani kule unakozaliwa kuna mambo ya dawa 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 dawa.
Ni kweli kabisa.
Naona mambo ya dawa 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 dawa. Uchawi uganga, uchawi uganga.
Yeah.
Lia tu, lia tu, lia tu ili uchungu kutoke. Yesu akusaidie. Kaka, unaweza kuzungumza kidogo kwa haya mambo yote ambayo Roho Mtakatifu amekuambia?
Naam.
Hebu tushuhudie kidogo.
Ya, nimetoka kwenye familia ambazo hazimwamini Mungu.
Ndio.
Na mimi kwetu ndio mzaliwa wa kwanza na nimeokoka na mpenda Mungu.
Ndio. Amen.
Lakini nimekuwa na changamoto kubwa sana. Hasa pale ambapo ni shida sana.
Hata kwenye upande wa uchumi ni tabu. Hata kwenye upande wa uchumi, alafu unatengenezewa roho ya kudhulumiwa na watu.
Ya, ni kweli nimewahi kudhulumiwa sana.
Watu wanakudhulumu mali zako.
Ya, ni kweli.
Yesu atakufungua kaka, unasikia?
Amina, amina.
Yesu atakufungua. Hautaumwa ugonjwa wa kifua wala moyo wala kwashako wala vitu vya aina gani.
Yeah, makofi kwa Yesu.
Utakuwa mzima, sema Bwana wa majeshi.
Prophesy, prophesy, prophesy. Aha.
Haleluya.
Thank you Jesus.
Unaona kile kitu nilichokuandikia kwenye karatasi?
Ndio.
Mashetani wanatafuta upate aibu. Unasikia?
Amen.
Wanatafuta upate aibu. Una nyota nzuri kakaangu. Yesu atakuokoa kama alivyosema yeye.
Aya, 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 aya. Piga makofi kwa Yesu.
Alafu Yesu anaonyesha jina la Mary.
Heri.
Mary. I see a woman. Mary. Mary. Namuona mtoto wa kike.
Ni dada yangu.
Ni dadako. Mary.
Dada yangu.
Mary. Mary. Sikiliza, yule dada anaota mandoto mabaya sana.
Sawa sawa.
Mavitu kutoka kwenye familia yenu yanamsumbua sana.
Sawa sawa.
Alafu ana kilio cha tumbo.
Sawa sawa.
Tumbo linamsumbua.
Amen.
Kama kutakuwa kuna uwezekano wa kumleta Mary kanisani, muhubirie umlete kanisani.
Sawa. Amen, tamleta.
Amina, amina, ili aweze
Amen.
Piga makofi kwa
kusaidiwa.
Amen.
Yesu we.
Sawa kaka?
Makofi kwa Yesu we. Piga makofi kwa Yesu we. Hey, makofi kwa Yesu we. Piga makofi kwa Yesu we. Ale, washa moto.
Alafu ninaona roho ya ajali. Ninaona roho ya ajali inakufuata. Roho ya ajali. Mapepo wanataka waje wakuue kwa magonjwa, wakuue kwa ajali. Unanisikia eh?
Yeah, nakusikia.
Hivyo ni vitu ambavyo wanahaso sana ili vitokee kwako. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wewe umefanyika lango na kupitia wewe familia yenu nzima itafunguliwa kwa sababu yako. Ndio maana unaona mizimu kutoka kwenye familia na uchawi yanapambana sana ili wewe usiende mbele, usivuke.
Haitaweza, haitaweza nabii wa Bwana.
Alafu haleluya. Alafu ninaona mashetani wanakutengenezea machozi kwenye mahusiano, kuhangaika kwenye mahusiano, kuwa na mtu alafu anakusumbua kwenye mahusiano.
Ni kweli. Ni kweli.
Unanisikia eh?
Yes.
Unanisikia? Mahusiano yako yako vizuri?
Nakusikia. Hayako sawa, hata mke wangu ni Mwanza Dar es Salaam.
Hayako. Umemwacha Dar es Salaam kwa sababu hamko sawa. Okay. Wanakutengenezea hivyo vitu kutanga tanga. Unanisikia kaka?
Nakusikia.
Lakini Yesu atakufungua na kupenda. Alafu kichwa huwa kinawaka sana moto, nasikia kichwa kinakuuma mara kwa mara.
Amen. Yeah, kichwa kinaniuma mara kwa mara sana.
Mara kwa mara.
Karibia siku nzima.
Siku nzima.
Yeah, siku nzima.
Okay, Yesu atakufungua kaka, usiogope.
Amen.
Nani amekuleta hapa kanisani?
Nilikuwa nampatia Prophet Maziwa toka nikiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika Mwanza nikaamua nije.
Oh. Oh, kwa hiyo you are from Dar es Salaam.
Yeah.
Nauliza, upako wa maziwa umetiwa wapi?
Karibu sana Mwanza. Hallelujah.
Upako wa maziwa umetiwa wapi?
Pigia Yesu makofi tena.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Safari yako ya Dar es Salaam sio bure, Mungu ameongea na wewe, maana yake alikuwa amekukusudia.
Amen.
Amen. Mlete. Wow. Pokea roho ya Mungu ikae ndani yako. Yes. Ikupe kushinda kila mahali utakapopita. Pokea neema ya kushinda kila mahali utakapopita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe.